Sema hayo, naomba tu tupate break fupi, alafu Jose mwana hapa umlete hapa SS Rolinga aweze kuendelea hapa, lakini kumbuka tutapofika saa 2 kamili tutakuwa na ingizo jipya leo. Ni nani? Nitakueleza baadaye tu. Good morning. Tunaendelea mbele na muda ni huu sasa, tunajiunga na SS Rolinga hapa Omega Church kwa ajili ya kuweza kusikia mawili matatu, tukiwa na simulizi za Roho Mtakatifu kwa habari ya ukombozi wa familia.
Familia ya
Na sisi tunaendelea kuzikomboa familia kupitia kwenye madhabahu hii.
kabisa kabisa.
Mbele yetu tunaye mtumishi wa Mungu, lakini tunaye dada ambaye naye ana la kwake dogo ambalo atazungumza naye, atashare na wewe mama ambaye unatutazama asubuhi hii ukiwa unajiandaa kwenda kanisani kwako. Karibu sana mtume, karibu sana apostle, karibu sana nabii, yote ni yako.
Amen. Amen. Wote kadri unavyoniita.
Lakini naomba nibaki na prophet.
Amen. Amen. Mwalimu chochote yeah, kaka, ila jina unaloniita ndo linakupa muujiza.
Chochote kile kabisa. Amen.
Yesu akasema mtakavyonipokea ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Kwa mkinipokea kama nabii nitakuwa nabii.
Amen. Nitapokea nabii.
Mkinipokea mtapata thawabu ya kinabii. Kwa hiyo ukiniita jina ndo linafanya kazi.
Amen. Inafanya.
Mwalimu unapata elimu. Baba unapata huduma ya baba. Kila kitu.
Kwa mtu ambaye anafuatilia series ambayo tulianza nazo mbili zilizopita nyuma kama sio tatu, aliona issue za familia.
Tatu sasa. Yes.
Tulimuona Saidi mara mbili, tukamwona yule baba ambaye mimi nawatania Wagogo, nawapenda sana Wagogo, ulimuona, lakini ukamsikia Saidi jinsi ambavyo amepitia maisha magumu, lakini Mungu sio Filipo Njombe, Mungu amemponya.
Kabisa. Muona yule baba. Yes. Amen.
Tunaendelea na ukombozi wa familia. Leo sitaki tuanze nyuma, nataka tuanze moja kwa moja hapa hapa kwa mgeni ambaye tuko naye.
Hapa hapa. Amen.
Dada, kwa faida ya mtu ambaye hakufahamu kabisa kwa mara ya kwanza hapo, unaitwa nani?
Naitwa Monica Salia.
Umetokea wapi? Imekuwaje kwaje umefika mpaka hapa kwa mtumishi wa Mungu? Tupe kidogo historia.
Mimi natokea Gongo la Mboto.
Kumbe da hapa hapa. Ehe.
Mwenyeji wa hapa.
Mwenyeji kabisa hapa nyumbani da. Ehe.
Hapa nimekuja mwaka 2016 hapa mwezi wa 6.
Hapa kanisani hapa.
Ndiyo.
Ehe.
Baada ya kuja hapa nilipatwa na shida ambayo nilipotelewa na mtoto. Baada ya kupotelewa na mtoto wa miaka 7.
Miaka 7.
Ndiyo. Nikaja kwa baba hapa. Baada ya kuja kwa baba nikamwelezea jinsi ilivyokuwa. Akaniambia nimuombe Mungu, kuna jambo Mungu atafanya kutokana na hayo yaliyokuwa yametokea. Akaniambia nikae kwenye maombi, nihudhurie maombi, Mungu atafanya jambo. Nikaendelea kuja kwenye maombi, nimeendelea toka kipindi kile.
Yes.
Nimehudhuria ibada zote za asubuhi, za jioni, bila kukata tamaa, kwa sababu nikiamini kuna kitu Mungu atafanya.
Bila kukata tamaa.
Baba amesema kwamba Mungu atafanya kitu.
Yes.
Kwa hiyo nikaamini kweli kuna kitu Mungu atafanya.
Amen.
Nikaendelea kuja, nimekuja pasipo kuchoka.
Ndio.
Ilipofika mwaka jana mwezi wa 6, baba alitoa maombi kwa kanisa zima. Akawa ametengeneza maombi akatugaia kanisa zima. Baada ya kutugaia akatuambia yale maombi tuyaombe kwa kuamini. Tukiamini kwamba Mungu atafanya tukiendelea na yale maombi yetu. Ila ule mwezi ule wa 6 ambao ulikuwa ni mwishoni mwa mwezi, akawa ametoa maelekezo kwamba kutokana na haya maombi mtakiwa muombe mkiwa mmefunga, na pia hii wiki ya mwisho muombee baba yenu wa kiroho.
Sawa.
Baada ya hapo mtaomba mahitaji yenu, ila kwa kufuata yule mwongozo aliokuwa ameuelekeza kwenye zile nani yale maombi yake. Tukafanya vile kama alivyotuelekeza. Nikaendelea kuomba ile wiki ya mwisho ya mwezi wa 6, nikamwombea babangu wa kiroho kama alivyokuwa ametoa maelekezo, nikamaliza. Tena alisema tulikuwa tumefunga. Nikaendelea kuomba na kufunga, na tunaomba usiku, aliagiza. Nikawa naendelea kuomba, nimeomba, naombea nyumbani usiku, sio kanisani, nyumbani.
Naombea nyumbani usiku.
Unaomba jinsi alivyokupangia pale, na wewe mwenyewe sasa unajua ni wapi sasa ambapo mahitaji yako makubwa ni nini. Kwa hiyo inabidi ukazie sasa kwenye yale mahitaji yako.
Kwa hiyo akawa anakazia wapi?
Unasoma
Yeye anakazia kwenye mtoto.
Yeye anakazia kwa
unasoma yale maombi pale, lakini akili yako inajua kabisa hapa nataka nini. Kwa hiyo unakazia pale sasa.
Sawa sawa.
Kweli nikafanya vile, nikakazia maombi yale, nikaomba. Mwezi ule wa 7 sasa ukaisha. Ulipoisha mwezi wa 7, kweli Mungu akawa amejalia.
Kwa hiyo toka 2016 ulikuwa hapa, ukaja ukampoteza mtoto 2000 na ngapi?
Niko hapa. Yule mtoto alipotea kabla ya hapo, kabla ya kuja hapa.
Kabla ya mtoto alikuwa na miaka
Kabla kuja hapa. Kwa hiyo imagine 2016, 17, 18, 19, 20 ndio unakuja
19 ndio
Ndo nakuja kupata mtoto.
kupata mtoto.
na hapo nyuma alikuwa ana shida ya uzazi.
Mume alikuvumilia katika hali hiyo, maana mimi wanaume wa Bongo, wanaume wa Dar mimi nawajua.
Amevumilia.
Alivumilia. Hukupitia changamoto huko ndani, mawifi,
Amevumilia.
Una
ndugu wa karibu.
Maneno hayakosi kama tunavyojua watu kuongeongea kweli kupo.
Jamani. Kupo.
Lakini kikubwa unaangalia maisha yanaendaje na Mungu
Yes.
amepanga nini kwako, kwa sababu kama vile tayari nimekwisha kupata mwongozo kwa baba kwamba endelea na maombi, kuna kitu Mungu atafanya.
Kuna kitu Mungu atafanya.
Kwa hiyo lazima na mimi tumaini langu liko kwa Mungu kwamba Yesu hapa tayari kuna kitu kashaona kwamba kipo kitafanyika.
Katika hizo hali hospitalini ulishakwenda kucheki ukasema ni nini?
Hospitali sijaenda kwa kweli, kwa sababu tayari nimeshapata tumaini kwa Yesu, najua itapatikana.
Ukwai kwenda. Ukwai kwenda. Ukasema mimi nasonga, mimi na focus. Itapatikana tu.
Ndiyo.
Leo unamshuhudia nini mama ambaye ana miaka 12, ana miaka zaidi ya 20, ameshakata tamaa. Ana miaka sasa 42, hana mtoto.
Kwa kweli nawashuhudia hao watu ambao wana mahitaji kama hayo, waweke tumaini kwa Mungu, na hasa pia nawakaribisha waje kwa baba wetu, muone baba yetu hapa, kwa sababu Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana.
Yes.
Kwa sababu nakumbuka hata kipindi hicho niko na ujauzito huyu mtoto, niliumwa kitu ambacho sikuweza hata kuelewa.
Ndio. Haiwezekani.
Nilikuwa naumwa vichomi ambavyo ni vya ajabu kwa huyu mtoto.
Vya hatari.
Yaani ni vya hatari, siwezi kugeuka, siwezi kulala, yani siwezi kufanya chochote. Yaani vitu vya ajabu vilikuwa vinaniuma.
Du.
Tumbo lile lilikuwa ni kubwa, ukilishika hivi, ukifanya hivi, linatingishika kama maji yamewekwa. Yaani nilipata shida kwa kweli kwa kile kipindi.
Lakini ni kwa neema ya Mungu.
Ni kwa neema ya Mungu tu. Na siku nilikuja hapa nikiwa na hayo maumivu makali, sikujua hata nitaondokaje. Nilipofika hapa siku hiyo, baba akaniambia nisubiri maombi. Maombi ni jioni, lakini nilifika saa 8 hapa. Nilikaa mpaka muda wa baba alipofika, muda wa maombi ukafika, nikapata yale maombi. Toka nilivyoombewa hapo saa hiyo hiyo nilitoka mzima kama sio yule aliyekuja anaumwa.
Okay, okay.
Kwa hiyo nikasema kwa kweli Mungu wa mahali hapa anatenda mambo makubwa sana.
Ndio. Amen, amen.
Kweli kabisa. Kila nikimwangalia ninayo furaha sana.
Unayo furaha?
Maana hata nikimwangalia baba yangu mpaka naogopa.
Eh?
Kwa kweli siamini vile alivyokuwa anatoa maelekezo na jinsi Mungu anavyotenda, ukiamini.
Kwa sababu uamini vile ambavyo alikuwa anakuelekeza. Ukufika hatua kama hivi, kama ukuamini hivyo sasa, hawa mitume hawa kuna ujanja ujanja, maana hawa manabii hawa, afu kijana ukimwangalia ni kijana afu ananyuka hatari.
Na hata nilipokuwa nakuja niliambiwa kwamba kuna nabii kijana.
Kwa hiyo baadaye kusema kijana huyu.
Nikasema kijana. Niliambiwa kabisa, yani ninapokuja twende kwa nabii kijana yuko Afrikana. Nikapata wazo hata kusema ndani kule naogopa.
Kwa mume.
Kwamba kuna kijana anamfahamu kwa sababu kwenye TV pia ashamuona kipindi cha Chomoza.
Lakini leo mume wako anamfahamu. Okay. Kwa hiyo anamjua vizuri. Anamjua kwa sababu ashaona.
Anamjua, na hapa huwa ananileta ananishusha hapo, anaenda zake, mimi naingia kanisani.
Anaitwa Mr. nani?
Andrew.
Andrew. Andrew, niona saizi kwenye TV ndugu yangu Andrew. Hebu niangalie mimi nilivyo kuanzia chini mpaka juu Andrew. Hebu nitazameni vizuri. Mimi ni kijana kama wewe Andrew. Hem, chukua hatua kuamini Mungu. Kila siku unamleta wife chafu cha unaishia. Andrew. Kuna jambo zuri ambalo Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Mkeo ameshaamini, amepokea zawadi ya mtoto.
Amen. Na mmepata mtoto.
Amepata mtoto. Sasa wewe ni zamu yako Andrew. Please, mimi kama kijana mwenzako nakuhamasisha. Najua sisi wanaume ni wagumu sisi. Sisi wanaume si paka kuamini ni issue yani. Yaani bonge ya issue yani kuamini. Lakini nataka nikwambie mimi nimeshaamini katika hayo na nimemshukuru Mungu kwenye maisha yangu. Mimi najivunia Yesu. Yaani siogopi kumwambia kijana wangu mwenzangu kwamba mimi nimeokoka. Yaani sishangai, yaani nikikutana naye kwamba mimi nimeokoka na hakuna ambacho sijui kwenye hii dunia. Najua, lakini nimesimama na Mungu hivi na nimeona mpenyo. Kwa kumalizia tu, labda unaweza kumwambia ninajua mtoto saizi anataka kupata hoteli yake.
Mimi napenda kuambia watu kwa kweli wawe na imani, wakiwa wanamuomba Mungu waamini kwamba Mungu anafanya kweli kabisa. Na hata hivyo napenda tu niwakaribishe waje kumuona baba. Mtu yoyote ambaye ana mahitaji Ana tatizo ambalo kweli linamtatiza, anaona kweli limemkaa, hana, sio tu la watoto, lolote lile ambalo una hitaji lako ambalo ni gumu kweli kwenye maisha yako, aje kumuona baba yangu hapa.
Sio tu la watoto.
Sawa.
Maana baba yetu hachagui mtu wa kuonana naye na kumpa ushauri.
Amen.
Anapata kile ambacho unahitaji kwa kweli. Ukitoka na maswali yako uliko, ukifika kwa baba yetu hapa utatoka na majibu yaliyo sahihi.
Asante.
Amen.
Nataka umwombee mtu ambaye anatutazama kule Chomoza, lakini umkaribishe kwenye ibada ya siku hii ya leo na umpe utaratibu wa ibada mahali hapa.
Amen. Amen. Ndio.
Karibu mtumishi.
Kabla sijaomba, labda ni mshukuru kwanza kwa kuangalia kipindi hiki ambacho kimekuwa baraka sana. Umemsikia dada yetu Ademarisi Monica, dada yetu Monica ambaye amekuwa na tatizo la uzazi takriban miaka 6.
Monica.
Yes, takriban miaka 6, na alipoteza mtoto wa miaka 7.
Ndiyo.
Na akaja hapa akiwa sasa yuko katika hali ngumu. You can imagine mtoto wa miaka 7 kapotea na wewe bado hujapata mtoto mwingine miaka 6, sio jambo rahisi.
Sio jambo rahisi.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama amekata tamaa, lakini kitu kikubwa ambacho kilimemsaidia ni roho ya uvumilivu. Amekuja hapa mwaka 2016 tunaanza huduma, na kaja kupokea muujiza wake mwaka 2019, na leo 2020 ana mtoto wa kike akiwa anafurahi kabisa. Lakini kitu kikubwa ni alifuata maelekezo na kusimamia yeye maombi. Mimi napenda kufundisha neno kabla ya muujiza wako. Hata Yesu alifundisha, ngali katika kufundisha ndipo miujiza ilianza kutokea. Kwa hiyo ninachokusii, kanisa letu liko hapa jijini Dar es Salaam, hapa Tanzania, Mbezi Beach Africana. Na ukifika tu Africana pale utakuta bajaji zina mabango yangu ya picha yangu, na kuna bango limeandikwa kanisa la Omega. Au utapiga simu namba 0719 38 30 30 33 au na kutuma message kwenye hizo namba zinazopita. Na huduma iko masaa 24 kwa siku zote 7, yani 24/7 tunafanya huduma kwa kupitia simu, na ukifika kanisani, kanisa liko wazi masaa yote na utapata huduma, uwe umetoka mbali, mkoani, nje ya Tanzania, nchi zote 7 ambazo kipindi hiki kinatazamwa, ninawakaribisha. Na wale ambao wengine wanaongea Kiswahili ni vizuri wanaelewa vizuri, lakini kwa ambao wanaongea Kiswahili, wanaongea Kiingereza, I wanted to inform you about this ministry, the ministry of Omega Church of All Nations. We are here in Tanzania, Dar es Salaam City. I invite you all over the world, all over the world. I know Jesus Christ is coming for our redemption, our Savior, our healer, because everything, every problem, the source of family. But now I believe in Jesus Christ, there is everything in the name of Jesus. I believe wherever you are, if you are watching us, wherever you are, you can come in Tanzania, or you can send your SMS through WhatsApp or through SMS, and you can write your email through our email, Prophet Rolinga. We can lead your email and then we can pray for you. And I believe Jesus Christ is working yesterday, today, and forever, not change. In the name of Jesus Christ. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki. Kila mgonjwa mwenye mateso, mwenye maswali, ambao hawana watoto, huyu ambaye amefukuzwa kwenye ndoa kwa sababu ya kukosa watoto, wengine wamefungwa matumbo yao, ninaachilia uponyaji ya matumbo yao, nafungua matumbo yao, nafungua matumbo yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante Bwana Yesu, nikiitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana, tukutane tena kipindi kingine. Amen.